Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tumekaa hapa kwa lengo la kujuzana katika yale mazuri na mengi ambayo bila shaka tuko nao, na haswa kipindi chetu ikiwa tupo katika muendelezo wa jambo adhimu sana la haswa katika zile hatua za kumtoa sheitani katika maisha na afya ya mwanadamu kwa ujumla, na tutazama miongoni mwa zile hatua zisizopungua tatu, na leo tupo katika hatua ya nne. Tutakwenda kutazama muda mfupi tu kutoka sasa, na kabla kwenda kutazama hatua hiyo ya nne, basi bila shaka tutapeleka salamu kwake sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha tutaungana moja kwa moja kwenda kutazama na kujua je, hatua ya nne ni ipi na tunakwenda kutazama katika hali ya namna gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na sasa ni kwa ajili ya salamu sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tunaelekea mwezi 15 Shaaban, ambapo tutakuwa na dua maalum kwa ajili ya ndugu zetu insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Wa taala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kumbuka kwamba tupo ndani ya mwezi Shaaban na leo ni Shabani 12, ikiwa ni maandalizi adhimu kabisa kuelekea mnamo mwezi 15 wa mwezi Shaaban. Tutakuwa na dua adhimu kwa ajili ya ndugu zetu, jamaa zetu, kadhalika na familia zetu kwa ujumla. Mambo ni mazuri kweli kweli, lakini bila kusahau jiandae sana kunako kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani endapo Allah subhanahu wa ta'ala atakapokufikisha ukiwa na afya salama na kadhalika, ukiwa imara kwa ajili ya kuelekea katika ibada adhimu zaidi, ibada ya funga ya saumu ya Ramadhani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu ambaye tufuatilia muda huu, tulitazama kunako vipindi vilivyopita, tukaangalia ni namna kuweza kuandaa maeneo au mazingira kwa ajili ya kazi yako, tukaona namna ya kuweza kumuandaa mgonjwa kabla ya kufanya tiba, na tukaona pia hatua ya kumtazama, je, huyu mtibabu ambaye ni mganga mwenyewe namna gani anaweza akajiandaa kabla ya kwenda katika swala zima la tiba. Kwa hivyo na leo tutakwenda kutazama sasa, je, ni namna gani sasa, ni hatua ipi ambayo tutakayoanza nayo ili kuweza kumuondoa sheitani katika maisha pamoja na afya ya mwanadamu. Ikiwa sheitani amekudhuru katika afya, basi je, hatua zipi tuzifanye ili tuweze kumtoa katika zile hatua 12? Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tumetazama hatua kadhaa ambazo tulizotangulia kuzitazama.
Yalla yalla.
Katika zile hatua 12 tumefika leo katika hatua nambari 4, na tunakwenda kutazama kunako namna gani sasa sheitani tunaweza tukamfanya akahudhuria katika mwili wa mgonjwa ili kusema naye na kujua namna gani sasa tutaweza kwenda kumuondosha.
Sahih. Sahih. Sahih.
Tunaomba kufahamu, je, ni namna gani ambavyo tunaweza tukamrejesha au kumwita sheitani akaja katika mwili wa huyu mgonjwa ili tuweze kuona vipi tunaweza tukamtoa.
Sahih. Naam. Sahih. Sahih kabisa. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kuna watu wanaumwa sana na wengine maradhi yao hayapo katika miili yao, bali ni maradhi yaliyosibu katika kuharibu kila wanachofanya katika majambo ya kiishtighali zao.
Yalla yalla. Naam. Naam. Sawa. Naam.
Lakini wapo ambao hayo yanawezekana yakawa yanatokana na masi za kishaitani.
Shaitani.
Sasa hawa katika zile hatua za namna ya kumtoa shaitani, hapa panahitaji aitwe huyo shetani aliyo katika mwili wa huyu mwanadamu, na kisha pafanywe vitu vinavyoitwa hiwar, kwa maana mahojiano baina ya mualiji na yule shaitani au jini ambaye kwa sasa yupo katika mwili wa mwanadamu.
Naam. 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 Naam.
Qala Ibnul Qayyim, amesema Ibnul Qayyim al-Jawziyya, anasema wa ilaju hadha an-naw'i ay as-sar'u bisababi al-jinni yakunu bi amrayn huma amrun min jihati al-masru'i wa amrun min jihati al-mualiji.
Naam. Naam.
Bwana mkubwa huyu Ibnul Qayyim anasema na matibabu ya namna hii, kwa maana ya mtu ambaye alosibiwa na athari na hatari ya mashaitani au majini, huwa inakuwa kwa mambo mawili.
Shaitani. Naam. Mawili.
Yani ili mtu atibiwe na akatibika, basi lazima mambo mawili yapatikane kwa mujibu wa Ibnul Qayyim al-Jawziyya katika hali ya aina moja au nyingine. Akasema jambo la kwanza, amrun min jihati lmasru'i, lazima kuwe na taratibu au jambo ambalo linatoka kwa yule ambaye tayari amevaliwa na jini mwenyewe au shaitani mwenyewe, ambaye shaitani huyu anakwenda kuondosha afya au kuondosha mafanikio ya mtu katika hali ya namna moja au nyingine.
Naam. Jini.
Amrum min jihati lmasru'in, kuna jambo maalum ambalo linatakiwa lifanywe kwa yule ambaye kwa sasa tayari amesibiwa na shaitan, ambaye sifa ya shaitani huyo ni kuharibu kila kilicho kizuri.
Naam. Shaitani.
Lakini kadhalika jambo la pili, wa amrum min jihati lmualiji, lakini na jambo la pili lazima liwe linatoka kwa yule mualiji mwenyewe, kwa maana mtabibu, unafanyaje ili yule jini aje, alafu na nini kinaendelea ili huyu mtu apone biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Akasema bwana mkubwa, falladhi min jihati lmasru'i yakun, lakini kwa yale ambayo yanayotoka katika upande wa mtu ambaye tayari hivi sasa amesibiwa na mashaitani, inakuwa katika hali ifuatayo. Moja, biquwati nafsihi, kutokana na zile nguvu za nafsi yake, yani utaona mwili wake unapata nguvu ya ajabu ambayo haikuwepo kabla ya yeye kufanyiwa visomo, na tayari ile hali ikapanda katika mazingira kama haya.
Naam.
Lakini kadhalika wasidqu tawajjuhi ila fatiri hadhihi larwahi wa bariiha. Lakini kadhalika lazima vile vile mtu awe ni mkweli, anajua njia zilizo za kweli za kuelekea au kumwelekeza huyo jini amwelekee nani?
Naam. Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ndio muumba aliyomuumba yeye na ndiye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anayepaswa kupwekeshwa na kubaki kuwa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kadhalika wataawudhu sahihi alladhi qad tata'u ala alqalbi wallisan. Lakini lazima kwa huyu mualiji sasa, kabla ya kuanza kufanya chochote afanye taawudhat, kwa maana kinga maalum, kinga ambayo iliyo sahihi, kinga ambayo bila shaka tawataa alayhi alqalb wallisan, kad tawataa alayhi alqalb wallisan, kinga ambayo bila shaka itakwenda kuulinda moyo na ulimi wa mtu huyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kwa nini? Fa inna hadha nau muharabatun, kwa sababu aina hii ya kutaka kumuondosha sheitani ni vita. Yani hii ni vita na ni mapambano. Kwa hiyo yanakuhitaji uwe na defense nzuri, panakuhitaji uwe vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora.
Defense. Naam.
Nini sasa cha kufanya katika zile hatua za kumwita yule jini ili aje sasa, na baada ya kuja tumuondoshe, ili huyu mgonjwa asimame abaki kuwa afya na afya bora kabisa.
Jini. Salam. Naam.
Au huyu mtu ambaye anayeharibikiwa haribikiwa sana mambo yake, basi imuondokee ile hali, mambo yake ya nyooke biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Okay.
Bwana mkubwa au wanawavyoni wanasema dhaa yadaka ala rasi lmaridhi, jambo la kwanza weka mkono wako juu ya kichwa cha huyo mtu ambaye amekujia ana matatizo ambayo yanakadiriwa au kutambulika kuwa yanatokana na majini au mashaitani katika hali ya aina moja au nyingine.
Mashaitani.
Weka mkono wako juu ya kichwa cha mgonjwa. Lakini in kana almaridhu rajulan, ikiwa kama mgonjwa ni mwanamume na wewe mualiji ni mwanamume, basi katika hali ya namna hiyo weka mkono wako juu ya kichwa cha mgonjwa. Waqra fi udhunihi Na usomee katika sikio lake la upande wa kulia bitartilin, kwa sauti nzuri kabisa usome yani usome bismillahir rahmanir rahim katika utaratibu huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kama mgonjwa atakuwa ni mwanamke, usiweke mkono wako juu ya kichwa chake, bali sogeza mdomo wako katika sikio lake, alafu utasoma haya.
Naam.
Hizi aya ni nyingi, zinafika 313. Na lakini kadhalika mimi nitasoma chache, lakini tutaziweka hapo, utaziona hizi aya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Utaanza a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, a'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim min hamazihi wa nafthihi wa nafthihi, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-siratal mustaqim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم. Utaendelea na aya hizo 311 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na humu katikati zipo baadhi ya aya zina kurejea rejea mara kadhaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Baada tilawati hadhihi alayat, baada ya wewe kuwa umesoma aya hizi katika sikio la mtu ambaye anayosadikiwa kuwa na athari na hatari ya mashaitani, yahduthu halatun min ihda halati thalathi, itatokea hali moja miongoni mwa hali za aina tatu katika hali ifuatayo.
Naam.
Moja, awalan ghiyabu wa'i lmaridi wa nutqu ljinni sari ala lisani lmasru'i. Kwa maana jambo la kwanza ni kutoweka kabisa uelewa au ufahamu wa mgonjwa, lakini kadhalika na kutamka jini, atatamka jini ambaye aliovaa mwili wa mwanadamu kupitia katika ulimi wa mtu ambaye amevaliwa na jini katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa hapo, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam, naam.
Hizi ndio zile khatawat au hatua bora ambazo zinatakiwa mtu azipite ili aweze kumsaidia na kumnasua na kumnusuru yule ambaye alosibiwa na athari na hatari ya mashaitani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tunakwenda vizuri sana.
Dalili ya kwanza ni kupoteza ufahamu, lakini kadhalika na kutamka jini kupitia ulimi wa mtu ambaye yeye huyo jini kwa sasa ameuvaa mwili wa mtu huyo katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam.
Wa fi hadhihi alhala, katika hali yakunu kad hadatha talabbusu liljinni sari'i, hii inakuwa imetokea kwa huyu mtu kuwa amevaliwa na jini bijasadil masru'i, katika mwili wa mtu ambaye alosibiwa na hali hiyo. Wa yumkinu mulahadhatu ihda au ba'dhi au kulli al-a'rad al-atiya. Kwa hali ya namna hiyo sasa inawezekana ukaona kwa yule ambaye tayari hivi sasa amesibiwa au tayari amevaliwa na jini, moja miongoni mwa viashiria hivi au vyote kwa ujumla katika hali ifuatayo.
Naam.
Moja, taraful aini tarafan shadidan, unaweza ukaona macho yake yanapepesa kwa kasi sana. Hii ni ishara ya kwamba huyu tunayemfanyia kisomo hiki tayari amekwisha valiwa na sheitani katika hali ya aina moja au nyingine.
Shetani.
Macho yatakuwa yanakwenda kasi sana. Lakini jambo la pili, kwa maana huduthu rashatin bijasadi lmasru'i wa asnanihi. Hapa sehemu ya pili utaona huyu mtu anajikuna sana mwili mzima, lakini kadhalika au kukakamaa mwili, lakini wakati mwingine hata meno utaona yanashikana katika hali za namna hii.
Naam. Shikana.
Hii ni katika viashiria vya mtu ambaye Tayari amevaliwa na sheitani katika mwili wake. Tatu, surahu ljinni sari'i wa talabihi tawaquf au wa talabihi tawaquf an qiraati alquran, ni kupiga makelele kwa mtu ambaye tayari amevaliwa na jini na kutaka kumtaka tabibu anayesoma Qur'ani aache kusoma Qur'ani. Jua tayari huyo amefanyaje?
Ameshavaliwa na sheitani.
Ameshavaliwa na shaitani katika hali ya aina moja au nyingine. Sababu nyingine au kiashiria kingine, dhahkun au bukaul jinni sari'i bisuratin hysteria, maana yake ni kucheka sana au kulia sana kwa mtu ambaye kwa sasa amesibiwa na kuvaliwa na shaitani, lakini ni katika sura ambayo inayoshangaza.
Sheitani
Hysteria maanake anacheka kidogo, baadaye analia, baadaye anacheka, yani anakuwa hivyo, yani mara analia kidogo, mara anacheka, yani muda huo huo anafanya matukio ya ajabu ajabu, yani katika hali za namna hiyo.
mawili la
Hizi ni ishara ambazo zinazoonyesha huyu kwa sasa tayari shetani ashauvaa mwili wake katika mazingira kama haya. Sasa nini cha kufanya? Tunasema wa fi hadhihi alhala, katika hali hii sasa, hatua ya nne ndio hii, yatimu, itatimia sasa wewe hiwaru baina aljinni, yani bainaka wa baina aljinni as-sari'i, yani hapa patatimia sasa, yani zile yalile hiwar, kwa maana mahojiano baina yako wewe na baina ya jini ambaye kwa sasa yupo katika mwili wa mwanadamu. Je, hiwar inakwendaje? Kwa maana mahojiano yanakwendaje? Maana sio unahojihoji tu, yana nguzo zake, yana taratibu zake, yana sharti zake, lakini kadhalika mahojiano yana njia zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
zake
Sasa mahojiano yanakuwaje, kwa utaratibu gani? Hapa ndipo nataka niingie al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani unaona namna ambavyo mambo yalivyo ni mazuri kabisa, na hasa ukitazama katika hizi hatua, kumbe namna ambavyo ya kuweza kumuondoa sheitani, basi unaona kwamba zipo taratibu ambazo zikifanyika, bila shaka mambo yanakwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Umeona viashiria ambavyo vinaonyesha bila shaka huyu mwanadamu atakuwa tayari wakati tunamfanyia kisomo, unabaini tayari mwanadamu huyu yupo na mashaitani. Mmoja katika hivyo, Dr. Sana Sheikh Yusuf Al-Ghazali akatueleza kunako kumuona mtu akiwa na hali ambazo za tofauti kidogo na hali ya kawaida. Kwa hivyo hizo viashiria vyote ambavyo tumepata kuvisikia hapa, maana yake hata wewe au ndugu yako au mwanao akiwa navyo, basi bila shaka amini kwamba hivi ni miongoni mwa viashiria vinakwambia tayari mwanao, ndugu yako au wewe mwenyewe umeshakuwa tayari na mashaitani au majini ambao ni hatari katika maisha na afya yako. Mimi nikwambie tu kabla ya kutazama yale mahojiano baina ya mtibabu na yule jini, mimi nikwambie tu chukua namba za simu za Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, mtafute kwa WhatsApp namba hizo, mtumie message au piga simu moja kwa moja uweze kuwasiliana naye ili akusikilize, akushauri na akwambie nini cha kufanya, mambo yawe ni mazuri kabisa. Bila kusahau ipo namba ambayo unaweza kupiga simu ya moja kwa moja pia ukasikilizwa na ukashauriwa, ukapewa mwongozo wa nini kifanyike, mambo yakawa ni mazuri kabisa. Kumbuka tunakwenda kutazama sasa, je, haya mahojiano baina ya mtibabu na jini yana ile shuruti zake ni zipi, hatua zake ni zipi, ni yapi masharti yake ili uweze kufikia kuzungumza vyema na jini au shaitani ili mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Dr. Saidina Sheikh Yusuf Al-Ghazali, umetueleza hatua ambayo tunakwenda kutazama ni baina ya mahojiano ya mtibabu na mgonjwa ambaye tayari jini amekwisha mvaa huyu mwanadamu.
Yalla yalla. Sahih. Sahih.
Je, mahojiano haya yanakuwa katika hali ya namna gani?
Naam. Kimaarifa na kwa mujibu wa wanavyoni wanasema yatimu sualu ljinni sari'i an ba'dhi alasilati lhamma, anasema hutimia matibabu ya kumwondosha jini katika mwili wa mwanadamu, hutimia kwa sababu ya kuanza kuuliza maswali yaliyo muhimu sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Maswali hayo ni kama ifuatavyo.
Naam.
Tayari yule jini yupo katika mwili wa mwanadamu.
Naam.
Kinachotakiwa wewe uanze kuuliza ni hivi: masmuk, jina lako ni nani? Hizi ndio nguzo za maswali, yani usichanganye changanye hiwari ile, yani yale mahojiano ukavuruga vuruga, hapana.
Naam. Chau.
Yanatakiwa iende kwa utaratibu huu. Utaanza na jambo la kwanza, masmuk, jina lako ni nani wewe sheitani wewe?
Naam.
Kisha atasema jina langu kadha mathalan. Kisha baada ya hapo swali la pili utakalouliza wewe ni madinuk, dini yako ni ipi?
Naam.
We shetani wewe, dini yako ni dini gani? Lazima utake kujua jina mwanzo, na jambo la pili taka kujua dini.
Dini.
Yote yana maana ya msingi, tutakuja kuona mbele. Kwa nini unataka kujua jina? Kwa nini unataka kujua dini yake?
Dini.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini swali la tatu, ma sababu masaki lishakhsi lmasrui, ni sababu gani iliyokupelekea wewe kumvaa au kuuvaa mwili wa huyu mtu ambaye kwa sasa wewe umeingia katika mwili wake?
Naam.
Nini sababu hasa iliyokupelekea kuwa hivyo? Maana yake unataka kujua jina, unataka kujua dini, na sasa unataka kujua sababu iliyompelekea yeye kuingia katika mwili wa huyu mtu ambaye tayari amesibiwa na athari hii na sasa ni mgonjwa au ana mambo ambayo yanaharibika mara kwa mara katika hali ya aina moja au nyingine.
Sababu. Naam.
Hizi ndio nguzo za hiwar, kwa maana mahojiano baina yako na baina ya jini au shetani ambaye aliyo katika mwili wa mwanadamu.
Mahojiano.
Kisha baada ya kujua sababu, lazima uulize, hal anta khadimu sahir, hivi wewe ni mtumishi wa mchawi? Maana kuna wakati wachawi wanawatumia mashetani hawakuleta madhara katika miili au katika maisha ya binadamu.
Naam.
Sasa muulize, wewe unatumiwa na mchawi? Akikwambia ndio, mathalan, utasema man huwa, huyo mchawi ni nani? Lakini na jina lake ni nani?
Nani?
Utamuuliza katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo utauliza swali lifuatalo, aina taskunu fi jasadi lmasrui, wewe shetani, wewe unaishi wapi katika mwili wa huyu ambaye wewe umeshamvaa katika mwili wake, unaishi katika kiungo gani?
Naam.
Unajua, ukimsoma mwanachuoni mmoja anaitwa Sheikh Abdul Khaliqi Al-Attari rahimahullah, yeye anasema masi zimegawanywa katika aina nne.
Naam. Nne.
Miongoni mwa hizo aina nne anasema kuna masun juz'iyun, yani kuna mtu anaweza akasibiwa akavaliwa na sheitani, lakini ni sehemu fulani tu ya mwili wake.
Naam. Naam.
Kwa lazima utake kujua huyu jini ambaye amemvaa mwanadamu anakaa wapi, katika kiungo gani kwa huyu mwanadamu, ili ukishapajua hapo target yako itakuwa nzuri ya kuweza kumaliza nyumba ya huyu shetani. Mambo yameishia hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya, watu wengi hatupiti njia hizi, matokeo yake tunakuwa hatuwezi kuwasaidia watu kiukamilifu katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam. Sahihi.
Kisha baada ya hapo utauliza swali lifuatalo, hal maka ghairuk, hivi unao wengine baada yako wewe? Kuna wengine katika mwili wa huyu mwanadamu? Manake wewe shetani ambaye kwa sasa anaongea na wewe, baada yako wewe kuna wengine wapo humu katika mwili wa huyu ambaye tunamfanyia haya matibabu? Akisema ndiyo, wa in kana ma'aka ghairuk, ikiwa unao wengine, fakam adaduhum, idadi yao ni wangapi? Lazima utaki kujua idadi yao kwanza.
Naam.
Ni wangapi? Wa asmauhum, na majina yao ni wakina nani? Wa dinuhum, na dini zao ni dini gani? Lazima utake kujua hivyo. Ikiwa atasema tuko kadhaa, basi majina yao ni kina nani hao kadha, lazima kwanza ujue.
Naam.
Lakini baada ya kujua majina yao, inatakiwa ujue na dini zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Dini zao.
Wa hal hum khuddamu sahara, Lakini kadhalika utauliza tena, na hao wengine nao ni watumishi wa wachawi katika hali za namna moja au nyingine.
Mchawi. Naam.
Haya, hizi ndio zinaitwa shurutul hiwar, kwa maana sharti za mahojiano baina ya mualij na yule mtu ambaye kwa sasa tayari ameshavaliwa na sheitani katika mwili wake katika hali za namna hiyo.
Mahojiano. Sheitani. Naam.
Wa baada dhalik, baada sasa ya mahojiano katika hali ya namna hiyo, yatimu taamulu maa aljinni sari'i hasba diyanatihi. Hapa sasa utaanza kudili na huyu jini kutokana na dini yake namna ilivyo, yani kumtoa dini almasihi, dini wa Kikristo kuna taratibu zake, lakini kadhalika kumtoa jini wa Kiyahudi kuna taratibu zake, kumtoa dini wa Kibudha kuna taratibu zake, kumtoa jini wa Kiislamu kuna taratibu zake, na kila aina ya dini kuna taratibu zake.
Naam. Kristo. Taratibu zake. Kuna taratibu zake. Dini taratibu zake.
Kwa hiyo lazima ndio maana ya kuanza kuuliza na kutaka kufahamu dini zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Leo nitasema kwa kidogo kidogo sana.
Naam.
Fa in kana musliman, ikiwa kama yule jini ambaye unayemtoa yeye ni Muislamu, yatimu tadhkiruhu wa ta'rifuhu bi anna makhtarafahu ma'a al-insi dhulmun wa i'tidaun wa idhaun muharramun wala yajuzu abadan.
Naam. Naam.
Ikiwa kama huyu jini aliyomvaa huyu mtu ni Muislamu, jambo la kwanza utaanza kumkumbusha, lakini kadhalika na kumtambulisha bi anna maktarafahu, ya kwamba yale ambayo anayoyafanya maal insi, kwa kuingia katika mwili wa mwanadamu, dhulmun, hiyo ni dhulma. Mwambie yule jini unachokifanya ni dhulma, kumdhulumu huyu mwanadamu. Waatidaun, na ni uadui kumfanyia mwanadamu katika hali ya namna hiyo. Wa idhau muharramun, na kumuudhi mwanadamu ni kitu kilichoharamishwa, wala yajuzu abadan, na wala hakifai. Maana yake ni vizuri wansi sasa kumpa mauidha yule jini,
Kujini unampa nasaha
nasaha, lakini akiwa kama ni nani? Ni Muislamu.
Muislamu
Bi an man yafalu dhalik, kwa kumwambia yoyote anayefanya matukio kama haya, fa innahu sayaghdabu alayhi rabbuhu wa maulahu, bila shaka mola wake atamchukia huyo ambayo anayofanya hivyo. Wayuslihi jahannama wasaat masira, na atamfikisha katika moto wa jahannam, na huo moto wa jahannam ni mafikio mabaya sana katika hali za namna hiyo.
mabaya.
Wayatimu waadhuhu, na atimize namna ya kumpa mauidha, wa da'watuhu, na kumpa da'wa, wa iqna'uhu, na amtosheleze bil ayati wal ahadithi sahiha, kwa aya na hadithi fasaha kabisa.
Naam. Na hadithi
Amweleze Mwenyezi Mungu anasema kadha, Bwana Mtume anasema kadha, haipendezwi kukaa katika mwili wa mwanadamu. Hapa anampa mauidha, ikiwa kama huyu jini ambaye aliingia katika mwili wa mwanadamu ni Muislamu.
mawaidha Muislamu
Hizi ndio taratibu za mtu kufanya kabla ya kuanza kumtoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
kupambana.
Sasa hizi ndio taratibu al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yalla yalla.
Wal-iqna'u al-aqili, lakini kadhalika vile vile na umtosheleze kiakili, sio kwa aya na hadithi peke yake, pia tumia na logic pia.
Naam.
Akili inasemaje katika matukio ambayo anayoyafanya.
Fanya
Kwa hiyo pia lazima iende hivyo. Unajua matumizi ya akili ni kitu kikubwa sana kila sehemu.
kila sehemu
Matumizi ya akili ni kitu kikubwa sana, na ukiona kuna sehemu kuna mtu anaweza kukuambia usitumie akili, tumia akili, basi huyo mtu atakuwa na matope kichwani. Haiwezekani. Matumizi ya akili ni kitu ambacho muhimu sana.
muhimu,
Ukikosa akili, manake rufi alqalam, hata kalamu ya kuandika haiwezi kuandika kwako. Inaandika nini sana wewe akili huna?
akili huna
Au unafanya vitu bila akili inakuwaje? Kwa lazima akili iwe mwanzo, alafu matumizi ya akili lazima ni vitu yani vitu lazima wajibu, lazima vitumiwe katika hali ya namna hiyo.
inaendelea.
Tunakwenda sawa?
Tayeb. Naam.
Fa in iqtanaa, ikiwa kama atatosheka na yale mauidha, unaweza ukamwaidha kwamba basi basi bana, nimesikia nimekusikia vizuri kabisa na nimekuelewa, na kuanzia sasa nitakuwa tayari katika kuondoka.
Naam.
Mathalan akikwambia hivyo, yustatab, basi umwambia tubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Wa yu'khadhu alayhi alahadu, alafu uchukua ahadi. Lazima kuwe na ahadi.
Baina yako wewe na jini.
baina yako wewe na yule jini. Unamwambia ehe, unachukua ahadi gani kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala? Atakwambia ahadi ninayochukua mathalan, sina, naondoka katika mwili wa huyu bwana na sintorejea tena biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Tena.
Kuna taratibu za ahadi pia tutakuja kuziona hapa mbele, ina taratibu zake, sio maneno tu kusema hivyo ikawa inatosha.
Ahadi pia na taratibu zake.
Ipo taratibu zake ambazo biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kufanya hivyo mambo yatakwenda vizuri.
Porojo.
Kisha baada ya hiyo ahadi sasa, wayakhruju minal isba'i al-asghari lilqadami al-yusra lilmaridhi, utampa amri sasa atoke yule jini kupitia katika kidole kidogo cha mguu wa kushoto wa mgonjwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Hizi ndio hatua ambazo inatakiwa mtabibu azipitie kwa ajili ya mgonjwa aweze kupata ponyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na hizi taratibu manake zinatugusa kwa namna zote.
Naam,
Kuna mtu ambaye ye shetani huwa anagusa katika masala ya uchumi tu, na mwingine anagusa kwenye afya tu.
sahih. Sahih, naam, sahih. Na mwingine anamgusa kifamilia tu, mwingine anagusa kwenye uzazi tu.
Kwa hiyo kifamilia tu
Sasa kwa kweli ni hivyo, hizo ndo masun juz'iyun, aiwa, yani masi ambazo zinamsibu mwanadamu lakini sehemu fulani tu, yani anashughulika napo tu katika hali za namna hiyo.
yani wa juziyun sehemu moja. Na shekhe, kwa zama za sasa ni sahihi kabisa kwamba tunaona mashetani wamekuwa wanasimama kwenye kila sehemu, wanasimama kwenye sehemu moja tu, na madhara yake tunaona ni makubwa sana kwa familia nyingi.
Naam. Sahih. Naam. Sana sana. Sahih.
Sasa na nimeshangaa kidogo kuona ni lazima mwekene ahadi, na ahadi zina taratibu zake,
Sahih. Taratibu zake tutakuja kuziona katika darasa zijazo.
na pamoja kwa taratibu zake inatakiwa shetani aondoke kidole kidogo cha mguu wa kushoto.
Naam. Cha mkono, cha mguu wa kushoto, sahihi kabisa, ndio anatakiwa apitie hapo. Na ndio maana tukasema katika darasa lililopita ya kwamba lazima mtabibu awe ana ilmu ya kujua milango gani anaweza kuitumia jini kuingia katika milango hiyo, ili huyu mtabibu aifunge milango hiyo kwa duru za kimaarifa, na ni milango gani natakiwa ifunguliwe katika milango hiyo atokee huyo shetani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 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 Naam.
Kwa tunaona baada ya ahadi huyu sasa amrishwe atoke, na kutoka kwake anatoka kupitia katika sehemu ya kidole kidogo cha mguu wa kushoto.
Naam. Kushoto.
Kisha baada ya hapo, thumma tuqra'u ruqya, kisha itasomwa hizi aya, kwa maana zitasomwa aya za uganga au za tiba biidhnillah subhanahu wa ta'ala, maratan thania, kwa mara ya pili.
Pili.
Mara ya kwanza ulisoma ili aje, kisha baada ya hapo ukakamilisha hiwar, kwa maana yale mahojiano, na baada ya mahojiano mkapeana ahadi.
Aje. Mahojiano. Ahadi.
Baada ya kuchukua ahadi akatoka kupitia katika kidole kidogo cha mguu wa kushoto.
Kushoto.
Kisha utasoma kwa mara ya pili nini? Aya maalum kabisa, baada khuruji ljinni min jasadi lmasrui, baada ya kuwa yule jini ametoka katika mwili wa mtu ambaye yeye mtu huyo jini huyo alikuwa amemvaa katika hali za namna hiyo.
Naam.
Wa baada alintihai min qiraati ruqya, baada ya kumaliza kusoma zile aya alati zilizo ambazo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakuja kuzitaja pia.
Naam.
Imma la yataatharu lmasruu, imma huyu masruu inawezekana ukamwona anadunda tu, soma we yuko fresh tu, hana tatizo la aina yoyote. Wala yashuru bitanmili wala birashatin, atakuwa hahisi ganzi wala hajihisi kupoteza wala hajihisi kukakamaa, anakuwa yuko vizuri. Hinama yakunu ljinnu sariu qad faraqa aljisma, pale ambapo jini ambaye mwenye tabia ya kumvaavaa huyu mwanadamu akiwa kaondoka katika mwili. Washufia almaridhu alhamdulillah, na hapo ataponywa huyu mgonjwa. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumponya. Hii ni hali ya kwanza.
Naam.
Lakini hali ya pili, wa imma yashuru birashatin au tanmili fi atrafihi fahinaidhi yakunu aljinnu ma zala mawjudan waqad kadhaba fi id'aihi alkhuruj wama kharaja haqqan.
Allahu akbar.
Katika hatua ya pili, imma yashuru birashatin, huyu mtu ataanza kuhisi mwili kufanyaje?
Kukakamaa, au tanmilin, au wakati mwingine kuhisi vidole vinapata ganzi fita katika tarafi zake.
Ganzi.
Hina idhin, wakati huo fahamu wewe mualiji, yakunu ljinnu mazala maujudan, huyu jini sasa yani hakuondoka, maana yake bado yupo.
Yupo
Ima yeye baada ya kuondoka kwake ameteki nafasi mwingine katika hali za namna hiyo.
mwingine
Waqad kadhaba fi idaihi lkhuruj, na atakuwa ameongopa kwa madai yake kuwa kafanyaje, katoka.
kaondoka
Wa ma kharaja haqqan, lakini kumbe hakuondoka kweli katika hali za namna hiyo. Nini pafanywe? Tutakuja sasa pale katika kumfanya jini aondoke tawan wa karaha, akitaka asitake, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
wakaraha asitake
Hizi ndio taratibu za kumtoa jini, hasa in kana musliman, ikiwa jini huyo ni nani? Ni Muislamu.
Muislamu
Lakini katika episodi yetu inayokuja tutakuja in kana aljinniyu assari'u kafiran, ikiwa jini aliyomsibu mwanadamu ni kafiri, taratibu zake ni zipi?
kafiri.
Ni hizi tulizoziona? La, kuna taratibu zake kwa namna gani na njia zake ni zipi? Tukutane katika episodi ijayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Una mashaitani amekudhuru, inshallah tutafute nasi tutakupa mwelekezo uliokuwa bora kabisa wa nini kifanyike nusura iweze kupatikana. Shetani amepiga katika maisha yako, shetani amepiga katika afya yako, shetani amepiga katika familia yako, shetani amepiga katika nyumba au makazi unayoishi. Taratibu mujarrab kabisa zipo za kuziendea na kumaliza matatizo hayo biidhnillahi lkarim.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani umesikia kwa ufasaha wa hali ya juu sana zile hatua za namna kuweza kufanya mahojiano baina ya mtibabu kadhalika na mgonjwa, hasa wakati huo shetani ikiwa kamvaa moja kwa moja huyu mgonjwa. Kwa hivyo ndugu yangu, nikwambie kwamba mashaitani wanaweza kugusa katika nyanja muhimu sana kwako. Wanaweza kugusa katika nyanja za maradhi, ukaumwa sana, usipate afya yako ikawa haiimariki kutokana na kuwepo kwa shaitani. Lakini pia maisha yanaweza kuharibiwa, masala ya riziki zako zikawa zinaharibiwa, kinapatikana kinachopatikana kinapotea tu bila kuwa na utaratibu uliokuwa sawa sawa. Lakini pia unaweza kupigwa wewe na shaitani kunako mlango wa uzazi, ukakosa uzazi au ukakosa ndoa, ukakosa furaha, ukakosa amani. Basi yote haya shetani wanafanya matendo mabaya kabisa ambayo bila shaka wewe na mimi inabidi tukae tujitazame, tujitathmini hapa tulipo. Je, tumezongwa au tumekumbwa au tumetawaliwa na shetani au majini ambao ni hatari sana katika maisha yetu na afya zetu. Tumeona namna ambavyo mahojiano yanatakiwa yaende katika utaratibu ambao uliokuwa sawa, na ikiwa ni jini huyu ni Muislamu, taratibu zake pia zipo za nasaha kwanza kabla ya kuanza kumtoa kwa nguvu na mabavu, basi mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Mimi nikwambie tu, tumetazama leo kwa kina vizuri kabisa namna ya kuweza kuandaa taratibu za kumtoa sheitani, ikiwemo masala mazima ya mahojiano baina ya mtibabu na mgonjwa ambaye shetani amekwisha panda katika mwili wake. Kwa hivyo ndugu yangu, mimi nikwambie tu, kwa wewe ambaye una viashiria vya masala yako yameguswa na sheitani katika nyanja tofauti tofauti, bila shaka unaweza kututafuta moja kwa moja kwa kupiga namba ya WhatsApp hiyo ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, moja kwa moja akakusikiliza, akakushauri na akakuelekeza nini cha kufanya, mambo yakawa ni mazuri kabisa. Lakini pia unaweza pia ukatuma message kwa WhatsApp namba na ukaweza kuzungumza naye sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, mambo yakawa ni mazuri kabisa. Bila kusahau ipo namba hiyo, unaweza kupiga simu ya moja kwa moja ukasikiliza, ukasikilizwa, ukashauriwa na nini kifanyike, mambo yakawa ni mazuri kabisa. Mimi nikwambie tu hapa ni pazuri mno. Kama kweli unayo haja ya kumuondoa sheitani kikamilifu kabisa, wasiliana naye sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Usichukue muda, usipoteze wakati, wakati ndio huu sasa, utumie kwa ajili ya manufaa makubwa. Tukutane tena katika episode ijayo, episode ambayo bila shaka tutatazama sasa, je, ikiwa jini sio Muislamu ni kafiri, anatolewaje, kwa taratibu gani? Lakini pia pamoja na hayo yote tutaona sasa, je, ataondokaje kwa lazima, kwa kutaka au kuto kutaka. Hapo ndio kipindi kilichopo mbele yetu haswa kwa wakati ujao. Hivyo endelea kuwa nasi na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yako hii bora kabisa Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Popote pale ulipo, tunakukaribisha na kwa familia ya Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.